Masombo, KTN.
And in Kakamega County, Majority Leader in the National Assembly, Kimani Ichung'wa, and President Ruto's aide Farouk Kibet launched a scathing attack against former DP Rigathi Gachagua, accusing him of dividing Kenyans along ethnic lines. Speaking in Chevose area during a fundraising in aid of women groups, the leaders claimed that the opposition does not have any agenda for Kenyans and their only aim is to divide Kenyans.
Unatuambia ati 2007 ilikuwa ni Christmas party. Wewe unaangalia unaona maafa ya Wakenya, mauaji, uharibifu wa mali, unasema hiyo ni kama Christmas party. Wewe sio mtu unafaa kuwa kiongozi mahali popote, anywhere in the world. If you can anticipate death and bloodshed in our country, if all you do every day of your life is to incite Kenyans, is to speak with so much bitterness and anger, with no agenda for the Kenyan people, and you tell us the only agenda is you have is William Ruto. William Ruto is not an agenda, and no individual in Kenya is an agenda worth wasting your time on.
Yule mkabila kweli ni mkabila ajabu. Akikula lunch anaongea shares, akikula dinner anasema walio hawafai kupata bonus, akilala anaongea maneno ya uchochezi, akiamuka kwa usingizi anatutangazia vita 2027. Nyinyi watu ya Malava muweke mkono juu nione. Huyu mtu nataka tumkemee na tumwambie riswa na tumwambie aende kabisa.
To sad story now, and police in Makueni County.